Nataka kusema na mtu siku ya leo, maana kuna mtu mahali labda anahisi ya kwamba yani amekataliwa mpaka na familia yake, familia yake yote, hata yeye ahesabiki katika familia hiyo, hata ahesabiki katika hesabu ya watoto ya hiyo familia. Labda hata alishasaulika, hata kupigiwa simu haupigiwangi simu. Lakini siku ya leo nataka kukukumbusha ya kwamba Yesu anakupenda sana, Mungu anakupenda sana. Usijali na familia yako, ati labda ilikutenga, labda hata wakupigiangi simu, hata uhesabukingi kwa hiyo familia, hata ulisaulika. Jua ya kwamba wewe una baba, wewe una Mungu aliyeumba mbingu na hata nchi. Yeye anakupenda zaidi, na kama Mungu anakupenda sana, kama Yesu anakupenda sana, kwa nini ukae kama umelialia ya kwamba umetengwa na familia? Kwa sababu kuna wengi wetu tulisaulika katika familia kitambo sana. Kuna wengi wetu tulidharauliwa kwa familia kitambo sana. Kwa sababu saa zingine unaweza dharauliwa na kukataliwa kwa ajili ya hali ngumu ya maisha unayopitia, kwa ajili ya umaskini unayopitia, kwa ajili kila kitu imekuwa ngumu kwako. Lakini wewe usijali na hiyo, bora kama Yesu anakupenda, kama Mungu anakupenda, kwa sababu hiyo familia yako, hakuna mtu hata mmoja ambaye anakupatia pumzi unayepumua, hakuna mtu hata mmoja ambaye anakupatia uhai. Kwa hivyo usikae hapo ukiwa umesononeka kila wakati, ukilialia kila wakati. Wewe piga magoti mbele za Mungu, mkumbushe Mungu ya kwamba unahitaji pia wewe kubarikiwa, mkumbushe Mungu ya kwamba maisha yamekuwa magumu, mkumbushe Mungu ya kwamba unatafuta kazi, mkumbushe Mungu ya kwamba unataka school fee watoto wako waweze kusoma. Kwa sababu hata ukililia mwanadamu, mwanadamu hawezi kukusaidia na kitu kingine, na kitu chochote kile, hakuna. Japo kuwa saa zingine unafika mahali, unaona maisha yamegwama kabisa, unaona mambo yamekuwa magumu kabisa, unaona umesukumwa mpaka kwa ukuta. Hapo ndipo wakati ambapo unajiita kamkutano wewe mwenyewe, unajikalisha chini wewe mwenyewe, unajiongelesha, unasema ya kwamba nitafanyaje nitoke kwa haya maisha magumu, nitafanyaje ili nijitoe kwa hii shida, nitafanya namna gani? Hapo ndipo unajiita kwa kamkutano, unajiongelesha na unapata suluhisho ya maisha. Na hiyo suluhisho ya maisha ni kumrudia Mungu. Hiyo suluhisho ya maisha ni kumtumikia Mungu. Hiyo suluhisho ya maisha ni kumpokea Yesu moyoni mwako. Maana wakati ambapo utampokea Yesu maishani mwako, kila kitu itabadilika, atakupatia heshima na atakubariki. Kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo siku ya leo